Niko na Ali Mhagama Sagasaga. Kwa muda mrefu alikuwa kimya, lakini sasa maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli, pengine Sagasaga atagombea ama hagombei, lakini ameamua kuja kufanya surprise kwa wakazi wa Ugera huku. Kwa hiyo nitazungumza naye hapa atueleze ni nini hasa ambacho ameamua kuja kuzungumza na wakazi wa Ugera huku wilayani Ludewa mkoani Njombe nchini Tanzania.
Kwa kweli safari yangu huku leo hapa ndio kijiji nilichozaliwa mimi, kijiji cha Ugera, kata Mkongobaki. Hii kata ina vijiji vitatu. Kata hii matatizo yote ambayo yanatokea tunashirikiana sana, hasa changamoto za kimaendeleo. Kama serikali kuna mambo yanachelewa, wanajaribu sana kufanya nini, kusukuma. Kwa hiyo hii kata hii haijalishi vyama, yani hii kata robo tatu ni CCM, inakuja Chadema, ACT ni kidogo, lakini vyama vyote walinitaka nije nigombee udiwani, sababu wanazijua wananchi wana imani sana na mimi, na wanasema hawajamuona mgombea mwingine upande wa CCM hata walivyokuwa wamechukua fomu. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sasa kwanza huko ndo ni nyumbani, kuna changamoto nyingi sana, tunapigania nchi za ugenini. Huku ninavyoongea kuna wakuta shangazi, baba, baba mdogo na kadhalika, ndo jamii yangu. Hiki kijiji hata kwa nimevunjika mguu, sababu nivunjika mguu kwenye uwanja wa mpira hapa. Ndo walionibeba kunihudumia Lugalawa, hospitali Lugalawa, muda huo madaktari wa mifupa walikuwa wapo, ndo basi wakaifunga funga vile, lakini wana upendo sana na mimi. Haijalishi chama changu, lakini wenyewe wanasema njoo na chama chako chocho, sitakupa kura kwa sababu wananitambua msimamo. Ni kwa sababu ni nyumbani, nataka kurudisha fadhila kwa ni kama jamii yangu.
Wananchi naona wanasema wanataka uende kwenye udiwani, lakini wewe unasema hapana, ubunge ndio ambao unatosha. Kwa sababu gani?
Wananchi wa hapa wanajua tulikuwa na sekondari ambayo ilikuwa haipati majibu, migogoro miaka zaidi ya 15. Mimi nilikuja kumaliza changamoto na sekondari imejengwa na miaka miwili saizi. Kwa hiyo hii shule hii kata ilikuwa haina sekondari. Lakini barabara unaikuta tunakuja hivi angalau barabara zinapitika. Zilikuwa hazilandwi na magreda kabisa miaka yote. Mimi nilikuja kufanya msukumo. Kuna kituo cha afya kinyama za muda mrefu. Ndio hivyo. Kwa hiyo wanajua sauti yangu inasikika. Kwa hiyo wenyewe wana imani, wanajua nikienda kwenye ubunge kuna mambo mawili. Naweza nikapoteza ubunge, wanakuwa wamempoteza mtu sahihi. Lakini wanafikiri wanakosa mtetezi. Wenyewe shida yao sio bunge. Shida yao kuna mambo yapo kwenye kata, unajua mimi naweza kuyamaliza. Ndio maana
Kwa hiyo umejipanga vipi kuhakikisha basi katika ubunge nako huko nakokwenda wakutake kama wanavyokutaka wakazi wa huku Ugera na maeneo mengine huko? Naona hata huko ukanda wa Ziwa Nyasa huko Manda, Ludende huko na maeneo mengine unakubalika vya kutosha Ludewa?
ndugu mtangazaji, uzuri wake wewe ni shuhuda. Utakwenda kuyakuta mafuriko. Kabla ya kutangaza nia hii, ninazo simu za kata zote na naongea na wananchi ambao siwafahamu, na ratiba itaanza. Kuna mafuriko, kuna maeneo gari itasimamishwa, na kuhakikisha ndugu mtangazaji, na kuhakikisha wana Njombe, jimbo hili nimeenda kupata mpinzani wa kweli, na sio naenda kujaribishia jimbo, tunaenda kulibeba. Kata zote, itikadi zote zinanihitaji. Wana ajenda za barabara ambazo CCM ishindwa kumaliza miaka yote. Wana ajenda ya Liganga. Hii ajenda ya Liganga ina mambo mengi. Kwa hiyo sina shaka na maeneo ambayo yalikuwa magumu nilikuwa naogopa na kutangaza, ndio hapa kwangu wenyewe walikuwa nigombea hapa. Ndio maana nimekuja kama wazazi waniruhusu nigombee ili na kata zingine zinyonye. Kugombea kwangu tutafanya tupate na madiwani wengi.
Luhaga Mpina, unadhani kwa kuchukua nafasi ya kugombea uraisi, na anasema atatembea mikoa yote nchini Tanzania, natumai atakuja pia na Njombe, unadhani atakuwa na nafasi ya kusaidia harakati au mafanikio yao katika masuala ya ubunge?
Baada ya kutangaza tu Mheshimiwa Mpina kwamba anagombea, chama kimefumuka. Katibu ninavyomuona katibu huyu hapa ametoka kuanua kata nzima inaitwa Ibumi. Baada ya Mpina hapa palikuwa huwezi ukasimama ukaongea kama mpinzani. Nafikiri unaangalia ile Njombe ile yote, yani Mpina ametusukuma sana, wananchi wana imani sana na Mpina. Kwa hiyo hii peke yake, pamoja nasema mimi nakubalika kwenye eneo hili la Ludewa, lakini Mpina amenisababishia ndio kabisa ni kumsukuma. Ushindi wangu ni kama kumsukuma mlevi mtaloni.
Unawaambia nini kwa ujumla basi wakazi wa Ludewa, kwa sababu umekuwa na kikao leo cha ndani ama na kikao tu cha familia ukiomba ridhaa ya masuala ya kutaka kugombea ubunge Ludewa nzima, sasa unawaambia nini ukiwa unawakilisha katika kijiji chako hiki?
Asante sana ndugu wananchi wa Ludewa na wana Njombe kwa ujumla, naomba mnipokee, muniunge mkono. Nina nia ya thabiti ya kweli. Ludewa tumetengwa na maendeleo, Ludewa watukumbuki. Mpaka muda mwingine nafikiria ni kwa sababu gani, kama ninavyoeleza hivi, mvua zikinyesha Ludewa hauwezi kufika kijiji kingine kwa njia ya usafiri wowote ule, wala kwenda Njombe. Akina mama wanapoteza wengi sana na ujauzito, pikipiki mtu akipata ujauzito zinawakimbiza makilomita mengi. Waniamini, waniunge mkono. Lakini nao madiwani wengine hawana uwezo. Watakavyoomba mchango, diwani si wazalendo kwa ajili ya wanaludewa wawasaidie, wawaunge mkono. Na wadiwani mazuri lakini hawana kipato, lakini dhamira yao ni njema. Tunaitaka kuongoza halmashauri, tunataka kupata mbunge ambao watawajibika na masuala ya wananchi. Kwa hiyo wakae mkao wenyewe tarehe 14 mpaka 17 na kuja kuchukua fomu mjini. Nitakiwasha Ludewa mjini, haijapata kutokea pale Ludewa mjini. Kwa hiyo wajipange, hiyo tarehe itakuwa vyombo hivi vitarusha. Ni lini siku ya kuchukua fomu? Nataka niitambulishe dunia Ludewa kuna mgombea sahihi. Huko sisema alikuwa anacheza sarakasi, ni mtu anaenda kunisindikiza kiukweli. Hata simjui wote watatu wale. Wote nawafahamu na wamudu vizuri na najua madhaifu yao. Kwa hiyo tarehe ikifika.